Leo ilikuwa na mchezo wa mwisho, mchezo wa sita wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya CS Constantine, mechi ambayo imechezwa katika dimba la Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam, na mnyama kuondoka na alama tatu muhimu baada ya ushindi wa mabao 2-0, mabao ya Kibu Dennis dakika ya 61 na Ateba dakika ya 71. Na hivi sasa Simba wanaongoza kundi A na safari imeishia hivyo, wakiwa na alama 13 baada ya kucheza mechi sita, mbele ya CS Constantine ambao wana alama 12 baada ya kucheza mechi sita, lakini pia FC Bravos wana alama 7 baada ya kucheza mechi sita na CS Sfaxien wana alama 3 peke yake baada ya kucheza mechi zao sita. Na hivi sasa Simba wamemaliza kundi A wakiwa wanaongoza kundi, na bila shaka watakutana na DRF ama Almasri, ama subiri mechi zao ziishi, alafu tutajua vizuri namna ambavyo mambo yatakaa.
Itafahamika.
Lakini kimsingi ni kwamba ushindi wa alama tatu umepatikana kwa Simba na ndicho ambacho walikuwa wanakihitaji baada ya kujihakikishia nafasi ya kusonga mbele kwenye hatua ya robo fainali, wakawa wanahitaji kutengeneza ulaini kuelekea kwenye hatua ya nusu fainali kwa njia ya kuongoza kundi. Bila shaka wote tumeutazama mchezo huu na eneo gani ambalo Simba walikuwa bora zaidi mpaka kupata alama tatu muhimu mbele ya Constantine leo, Ashraf?
Ya, na hapo pia zingatia kwa namna ambavyo walianza kipindi cha kwanza ambacho kilikuwa kinaonekana kwamba ni tofauti sana na pindi walivyorudi kipindi cha pili, kwamba Fadlu pia alikuwa amebaini nini ambacho kilikuwa kinapungua kwenye kipindi cha kwanza akaenda kukiongeza kwenye kipindi cha pili.
Yes, ni mchezo mkubwa ambao ulikuwa unataka kutoa maamuzi kwamba ni nani anaenda kutop kundi na nani ambaye anaenda kuwa nafasi ya pili. Kimsingi ni timu zote zilikuwa zimequalify. Kwa hiyo ni mechi kwanza ulikuwa unatarajia huoni ile pressure kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa ndo chance yake ya kutoka pengine. Lakini kilichokuwa kinapiganiwa ni nani anaenda kuongoza ligi. I mean group. Kwa hiyo kwangu mimi nilikuwa nakitarajia hiki ambacho kimetokea, na hata jana pia kupitia hichi kipindi cha Joga Bonito nilivyoulizwa na Lichikiza kwamba naionaje mechi ya leo, nilimwambia kwamba mnyama anaenda kushinda goli 2-0. Kwa nini nilimwambia hivyo? Kwa sababu mnyama ana uzoefu mkubwa kwenye hii michuano, sawa eh? Na kama ana experience kubwa, yani unajua Simba kufika robo finali sio story. Wanachokitafuta sasa hivi ni namna gani wanaweza katoka kwenye hatua ya robo finali kwenda kwenye hatua ya nusu finali na pengine kufika kwenye finali kabisa. Kwa hiyo approach yao leo ni kuhakikisha wanapata alama tatu wakiwa nyumbani, kwa sababu walikuwa wanafahamu kwamba kuna advantage kubwa ya kuanzia ugenini na kuja kumalizia nyumbani kwenye hii michuano. Kwa hiyo tunafanyaje? Tunatakiwa kuhakikisha kwamba leo mechi yetu tuna pull up, na tuna pull up vipi? Yes, unafahamu udhaifu na ubora wa opponent wako, sawa? Waarabu mara nyingi kwenye mechi kama hizi wao walikuwa wanataka alama moja tu, tunafahamu always wamekuwa wakijiangusha. Leo pia walikuwa wanajaribu kufanya mark time kama hivyo, lakini Simba wenyewe waliamua kupull up kuanzia kwenye dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Na kipindi cha kwanza ulikuwa unaona walikuwa wanasukuma mashambulizi, walitengeneza nafasi nyingi sana. Mpanzu, Mamdogo, ulikuwa unaangalia wote mechi. Umeona namna ambavyo kama ingekuwa na ufanisi kwenye kufanya finishing, pengine leo hii tungekuwa tunazungumza story nyingine, lakini ufanisi ulikosekana kipindi cha kwanza. Na mimi alivyorudi kipindi cha pili, Fadlu Davids akawa anawapush wachezaji wake kwenda kuwa wakatili kwenye lango la opponent, kwa sababu alama moja isingeweza kuwasaidia chochote. It is okay wamequalify, lakini wanahitaji kutop group ili iwasaidie mchezo wa kwanza kuanzia away. Kuna advantage kubwa sana kuja kumalizia nyumbani kwa sababu unapata kila kitu. Of course walikuwa wanacheza bila mashabiki, lakini Simba kucheza mechi ambazo hazina mashabiki kwao sio story. Kwa hiyo ni kitu ambacho walikuwa wamekizoea, na bahati nzuri zaidi kwao leo hawakukutana na maswali magumu zaidi kutoka kwa Constantine, kwa sababu wenyewe walikuwa wanaamini kwamba wanahitaji kupata alama moja tu. Kwa hiyo tunafanyaje? Hatuhitaji kupishana na Simba, tutulie nyuma tu, pengine ikitokea counter attack tunaweza tukaenda tukatengeneza nafasi tukascore, lakini tuwaache Simba wapossess mpira. It is okay, walimiliki mpira, lakini pia nao hawakuonekana kuwa na mpango kazi ambao unaeleweka moja kwa moja kwamba wanaforce kupata matokeo. Unaweza kuangalia hata shoot on target ambazo walizitengeneza kwenye dakika 90 zote, yani huoni nafasi clear ambazo walizitengeneza Constantine, kwa sababu wenyewe walikuwa wamejikita kwenye kuhakikisha kwamba wanapata sare kwenye ule mchezo. Kwa hiyo kipindi cha kwanza Simba ni kama walikuwa wanataka kuingia kwenye huo mtego. Timu haishambulii kwa pressure, hawajui namna ya kucapitalize zile nafasi ambazo wanatengeneza, lakini maturity na mentality, ile motivation ya timu pamoja na benchi la ufundi, kipindi cha pili tumeona watu wanatengeneza nafasi.
Walikuwa na attempt wanajaribu kufunga kuanzia mbali, kwa sababu pia nao Constantine walikuwa wanazuia kwa idadi kubwa ya wachezaji wakiwa hawana mpira. Maana yake kwamba unahitaji kuwafungua. Okay, inashindikana kuwafungua, watu walikuwa wanapiga kwenye nje ya 18. Tulikuwa tunaona Jean Charles Ahoua amepiga mara kadhaa. Yes, Elie Mpanzu pia na Elie Mpanzu naye pia alijaribu kushuti out of the box lakini akishindikana. Hata goli ambalo limepatikana, ukiacha goli ambalo limepatikana kwenye box ambalo alifunga Leonel Ateba, goli la kwanza ambalo alifunga Kibu Denis pia alipiga nje kidogo ya box. Maana yake ni kwamba walikuwa na attempt pia kuanzia nje, kwa sababu walikuwa wanafahamu kwamba hii timu ambayo tumecheza nayo haitupi nafasi zaidi ya kuingia kwenye box kutokana na aina ya mpira ambao wanacheza. Kwa hiyo mwisho wa siku timu nyingi zikijaga away kucheza, mara nyingi wao mpango wao mkakati kwanza unakuwa ni kuzuia. Afrika ni ngumu kwenda kushinda away, na ukiangalia mechi nyingi ambazo mnyama ameshinda hapa akiwa nyumbani ni zile mechi ambazo opponent wao wanaamini kwamba tunatakiwa kuzuia. Kwa hiyo wanazuia, dakika za mwisho wanashindwa kuendana na ile kasi ya kuzuia, kwa sababu timu zinakuwa zinapushi. Ukiangalia energy ambayo unajua Kibu Denis ni mmoja wa wachezaji ambao wana energy sana. Muda wote ni mtu ambaye amekuwa akifuata backline, analazimisha watu wafanye makosa. Lakini pia ulikuwa unamuona ile Mpanzu ana uwezo wa kuwachukua watu wawili, watu watatu. Ni finishing yake tu leo ilikuwa nzuri, naamini alikuwa anahitaji kupata goli. Kama akipata goli na namna ambavyo anacheza anaweza akaja kuwa mchezaji mzuri ambaye ataisaidia klabu.
Na hapo hapo kabla hujamaliza kwa Mpanzu, ni anakuwa bora zaidi kama akicheza namba 10 au akiwa anatokea pembeni?
Okay. Pembeni.
Of course mimi naona ana enjoy zaidi pia kutokea pembeni. Yes, yani unajua anatokea pembeni lakini anaingia ndani. Lakini unajua kuna baadhi ya wachezaji unaweza kumweka katikati akashindwa kuperform vizuri. Kuna hata aina hiyo ya mastreka. Umeelewa? Lakini akitokea pembeni huwa ana enjoy kutoka na mpira kwa sababu kuna space nyingi. Ni mtu wa kukaa na mpira. Ukikaa kwenye box au ukicheza nyuma ya mshambuliaji hakuna mambo mengi. Unahitaji kupokea mpira then uachie moja kwa moja kwenda kwa mshambuliaji au washambuliaji wanaocheza pembeni. Kwa hiyo unamuona ni mchezaji ambaye anapenda kukaa na mpira. Sehemu pekee ambayo unaweza kukaa na mpira ni pembeni ambako kunakuwa na space ya kutosha. Kwa hiyo unamuona Mpanzu anachukua mpira kutokea pembeni, anaingia ndani, ana uwezo wa kufanya dribbling, ana uwezo wa kuchenga watu wawili. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaonekana na kitu, pengine anahitaji tu kuendelea kuzoea mazingira. Ni Tizokea amecheza mechi kadhaa, lakini bado yani hichi ambacho anakionyesha, anatoa picha kwamba kama atakuja akaboresha finishing yake na namna ambavyo anaweza akaelewana na wenzake wanaocheza kwenye safu ya mbele, atakuwa mchezaji ambaye anayesaidia timu.
Kocha Jose Mourinho ni moja kati ya makocha ambao alikuwa na staili yao kufundisha na ni mwamba wa kupaki basi. Na alikuwa na yeye katika falsafa yake ya kupaki basi anakuambia one chance one goal. Kwa hiyo chance yoyote ambayo inapatikana unapaswa kuitumia. Kitu ambacho naona kama kwa Simba kina lack, licha ya kwamba wao hawatumii staili ya kupaki basi, lakini wanatengeneza nafasi ambazo mara nyingi zinashindikana kutumika. Wakati mwingine ukiongea hivi watu wanaweza wasikuelewe kwa sababu timu inakuwa inapata matokeo, lakini ukiangalia hata mchezo wa leo Simba ilikuwa ina uwezo wa kupata magoli mengi zaidi ya haya mawili, lakini ni kitu ambacho hakijatokea. Na mara nyingi tunasema nafasi pengine hazitengenezwi, lakini leo tumeona nafasi pia zimetengenezwa. Magunga, ni nini ambacho kinapelekea huu ufanisi wa umaliziaji kwa upande wa klabu ya Simba kuwa hauko vizuri?
Utulivu. Nasema utulivu kwa sababu wewe ni mshambuliaji na unajua kabisa kwenye eneo ambalo unatakiwa I mean ukiwa unacheza kwenye eneo la mpinzani unahitaji kuwa na utulivu wa kutosha kwa sababu timu yenu tayari ina uhakika wa kutengeneza nafasi na mara nyingi wanawategemea nyinyi washambuliaji kutumia hizo nafasi kwa sababu hata kwenye uwanja wa mazoezi walimu huwa wanaangalia ni namna gani tunalifikia lango la mpinzani, na ndio maana wanaandaa strategies tofauti tofauti kuangalia namna gani tunavuka mistari ya kiulinzi ya timu pinzani na kumfikia golikipa wao. Na of course Simba wanafanikiwa kwa sababu wanafika kwenye ile eneo na unaona wanatengeneza couples of chances, lakini shida ni kwamba wachezaji wengi wanakosa utulivu, na mara nyingi huwa inakuwa hivyo. Mkiwa mna wastani mzuri wa kutengeneza nafasi nyingi, inawezekana matumizi ya hizo nafasi yakawa machache kwa sababu wachezaji tayari kwenye akili zao wana believe kwamba okay, nafasi itaendelea kuja, na kama nafasi itaendelea kuja, maana kama nimpoteza nafasi ya kwanza, ikija ya pili naweza nikaitumia.
Nikatumia.
Nikipoteza nafasi ya pili, ya tatu itakuja, naweza nikafanyeje?
Nikaitumia.
Nikaitumia. Mwisho wa siku mnajikuta katika nafasi zote zilizotengenezwa ni nafasi chache tu ndo ambazo mnazitumia, na ukivaa viatu vya Mwalimu Fadlu unagundua kwamba okay, kinachoendelea uwanjani sio sawa sawa, kwa sababu hii ni football match, muda wote mambo huwa yanabadilika kiwanjani. Tumetengeneza nafasi, tunatakiwa kuzitumia, na unamwangalia Ateba, of course Kibu Denis, Mpanzu mwenyewe, Jean
Ateba na upara wake, Kibu na rasta zake.
Charles Ahoua wampata chances, ni clear chance, mtu anamface goalkeeper anakosa utulivu, anapiga mpira nje au anaubabatiza kwenye miguu ya mlinzi. Yani kuna situations zilikuwa zinatokea, unaona okay, haya yanafanyika ni kwa sababu wapo kwenye control ya mchezo. Lakini ingekuwa ni mechi ambayo yes, kwenye ubao kuna goli moja kwa upande wa costantine, huwezi kuchezea nafasi kama zile. Ni vile tu walikuwa na faida ya kumiliki mchezo, walikuwa na faida ya kutengeneza nafasi na hawakuwa na pressure, kwa sababu muda ulivyokuwa unazidi kwenda ulikuwa unaona wachezaji wanaangaliana kwamba yes, inawezekana. Kwa sababu ukiangalia situation ya mchezo kuanzia kipindi cha kwanza au ukizigazi dakika 15 15 kuanzia kipindi cha kwanza takriban kuanzia dakika 30, unaona Simba ni kama walianza kupush kwenda mbele kwa ulazima. Baada ya kurudi second half waliwanyima kabisa nafasi wapinzani wao na kuangalia yes, wanakabia kwenye low block, wapo kwenye eneo lao, lakini haiwezekani tushindwe kutengeneza nafasi kwa sababu wapo kwenye eneo lao. Tuna mpango sahihi wa kutengeneza nafasi, wachezaji wanafanya movement, na kilichokuwa kinatokea ni kwamba wachezaji wengi ambao walikuwa hawana mpira walikuwa wanatengenezea mazingira rahisi wale wachezaji ambao walikuwa na mpira. Mfano, mwangalie Kapombe, mwangalie Shabalala. Timu ikiwa haina mpira, muda mwingi wanakuwa pembezoni mwa uwanja, kwa sababu nasema kwenye principles, kanuni za kuifungua timu ambayo inakaba kwa kutumia low block, kwa kushikamana zaidi, kwanza muangalie namna gani ya kuwafungua kwa kutanua zaidi uwanja, na lazima watu wanaokaba kwa kushikamana zaidi na wanakuwa very narrow wataanza kukaba kuanzia maeneo ya pembeni. Wakina nani wako pembeni? Fullback. Kwa kama fullback wako pembeni, means mawinga wa Simba, Kibu pamoja na Mpanzu mara nyingi walikuwa wanakaa kwenye nusu nafasi, kwa sababu tunasema njia rahisi pia kutengeneza nafasi ni kuwa na faida ya idadi maeneo ya pembeni, kumpata mtu wa ziada ambaye atashambulia zile nusu nafasi kisha mtengeneze nafasi. Mpanzu alikuwa anafanya hivyo, Kibu alikuwa anafanya hivyo, na angalia walinzi wa costantine muda mwingi walikuwa wanamfikiria Kibu, walikuwa wanamfikiria Elie Mpanzu. Kwa hiyo kichwa kinatokea kukuwa na faida ya Kapombe na faida ya Zimbwe kwamba wanapata space na wanajikuta wako tu kwenye situation ambayo wanachotakiwa ni kudeliver cross kwenye box, na unaona hata goli la pili mpatikana hivyo kama unakumbuka. Kwa hiyo jibu langu ambalo ulikuwa umeuliza kwenye swali lako ni kwamba kwa nini wanashindwa kutumia nafasi, ni kwa sababu wanakosa utulivu.
Ni pressure ambayo wanakuwa nayo kwamba tunahitaji matokeo au ndio hiyo tu kwamba inatokea, lakini pia kama ambavyo umezungumza kukosekana kwa utulivu, na tukigeukia pia kwa upande wa costantine, wakati utaniambia pia kwamba ni pressure ambayo wanakuwa nayo kwa wakati huo kwamba tunataka matokeo, muda unazidi kwenda au ni nini. Lakini pia kwa upande wa costantine, kwa jinsi ambavyo nilikuwa nawatazama kwa siku ya leo, ni kama hawakuja kushinda, wao walikuja kutafuta sare. Manake kuna muda nilikuwa nawaangalia najiuliza kwamba hawa waliofungaje Simba wakiwa nyumbani kwao.
Yes, waliofunga Simba kwa sababu pia Simba walifanya uzembe. Walifanya uzembe nafikiri baada ya kipindi cha kwanza kutamatika, kipindi cha pili dakika 15 za mwanzo tu. Costantine alijitahidi zaidi kuweka pressure kwenye mpira pindi Simba alipokuwa na mpira, na wakati mwingine yani huhitaji kuwa na umiliki mkubwa wa mchezo kupata matokeo. Sometimes unaweza ukatengeneza tu nafasi kwa kuwalazimisha wapinzani wako kufanya makosa kwenye eneo lao. Lazima ujue nature ya timu unaocheza nao. Simba ni waumini zaidi wa kupiga pasi nyingi, na mashambulizi yao huwa yanaanzia kwa golikipa wao Pinpin, na kwa kutumia usaidizi wa masenta back wote wawili, kwa maana Abdulrazak Hamza pamoja na Che Malone Fondoh. Kwa hiyo lakini pia kwenye huo ujenzi wa mashambulizi huwa ana involve fullback wawili wakiwa wide, Kapombe pamoja na Shabalala, wakati mbele ya masenta back wawili kunakuwa kuna viungo wawili. Kwa hiyo walichokuwa wanakifanya costantine ni kwamba okay, build up yao ina takriban 7. Kwa hiyo ni nini cha kufanya? Kwanza ni kuwalazimisha wacheze vile ambavyo sisi tunahitaji. Upande wao wenye nguvu zaidi Simba kwenye kujenga mashambulizi mara nyingi unakuwa ni upande wa kushoto ambako Abdulrazak Hamza anacheza, kwa sababu Hamza ni ana utulivu akiwa na mpira mguuni, lakini ana uwezo wa kutengeneza tunasema anafanya smooth progression, mpira una move kwa utaratibu pasipokuwa na bugu za aina yoyote kutokana na ufanisi wake wa kupiga pasi. Kwa hiyo ni kama target, okay, tuwa target viungo wao wawili, tu target na upande anaocheza Che Malone Fondoh, kwa sababu inaonekana akiwa na mpira mguuni si mzuri kama Hamza akiwa na mpira mguuni. Kwa ndio maana unaona walilazimisha Simba kufanya makosa wakapata hayo magoli, lakini in terms of general performance ya mchezo Simba alikuwa na mchezo mzuri pia. Kwa hiyo walifanikiwa kufanya uchunguzi kwamba Simba wana tabia zipi wakiwa kiwanjani, mbinu zao ni zipi na wanacheza vipi, na ndio maana kwenye mchezo wa leo wakaamua kuja kukaa nyuma, kwa sababu walikuwa wanaamini ukipishana na Simba Hakuna namna utakuwa na umiliki kuliko wa mchezo, kwa sababu eneo ambalo linatumika kuumiliki zaidi mchezo, eneo la kiungo, Simba huwa anatengeneza mazingira ya kuwa na wachezaji wengi zaidi kuliko mpinzani, na huwa ni timu ambayo wanaamini kwamba wanatakiwa kukaa karibu karibu zaidi, kupasiana pasi fupi fupi kwa sababu ya kuepuka risk, kwa sababu Jessica, ukiwa mnapasiana mpira kwa umbali mrefu, kuna hiyo risk ya makadirio ya pasi, kwamba naweza nikapiga pasi isifike kwa mtu sahihi, wakanasa mpira alafu tukawa disorganized, hatujajipanga kwa tusema hajajipanga vizuri, mwisho wa siku hatari ikatokea kwenye lango lao. Kwa hiyo kilichotokea leo ni kwamba waliamua kuzuia na wakawa wanataka kunufaika kwamba baada ya kuzuia tutafanya mashambulizi ya aina mbili, tutafanya mashambulizi ya kujibu na tutafanya mashambulizi ya kushtukiza. Mashambulizi ya kujibu ni mara nyingi huwa timu huwa zinafanya kwenye transition, kwamba tukiuchukua ule, tukipola umiliki ama tukirejesha umiliki, Simba akiwa na mpira ni nini sisi tunafanya tukiwa na huo mpira? Kwa hiyo ndo hapo ambapo huwa watu wanajiorganize kwamba okay, Simba mpoteza mpira. Kwa hiyo mara nyingi costantine, hata leo kipindi cha kwanza ulikuwa unaona kuna muda alifika golini kama mara mbili hivi baada ya kuchukua tu umiliki wa mchezo. Na hii inatokea ni kwa sababu Simba akiwa na umiliki wa mpira pia wao wanakuwa na idadi kubwa ya wachezaji kwenye eneo la mpinzani kuliko kwenye eneo lao. Na ndio maana wataalamu wengi wa mpira huwa wanasisitiza kutengeneza ulinzi shirikishi kwamba Sara, okay, una timu yako inaenda kushambulia, aim yao ni kupata goli, lakini je, umetengeneza hiyo balance baina ya kushambulia na kuzuia? Ndio kitu ambacho mwalimu wanasisitiza. Kwa kwenye mchezo wa leo ni vile tu Simba walifanikiwa kufanya kitu tunakiita counter pressing. Yani counter pressing ni unaweka pressure kwenye mpira baada ya sekunde chache tu ya kupoteza huo mpira, kwamba mpira umepotea katika mazingira yapi? Yes, mpira umepotea katikati ya kiwanja. Kwa hiyo wachezaji waliopo katika ile eneo, anayekuwa karibu na adui ndiyo ambaye anapaswa kufanya uharaka zaidi kuweka pressure kwenye huo mpira. Lengo ni kuzuia kushambuliwa kwa kushtukiza ama kwa kujibu. Kwa hiyo Simba walifanikiwa kwenye hilo eneo, na ndio maana unaona hata namna Simba ambavyo walikuwa wanalazimisha costantine, dakika 30 takriban za mchezo Simba walikuwa wanapata ugumu kama Ashrafu alivyosema, lakini baadaye ndo kuna hiyo faida ya kwamba okay, eneo la midfield ndio eneo ambalo lina allow tempo ya mchezo, kwamba mchezo uwe na kasi aina gani, tunashambulia kwa kutumia njia zipi, tunatumia wachezaji gani na kwa sababu kubwa ni ipi. Simba alikuwa ananufaika na eneo hilo kwa sababu kwenye midfield leo Sara alikuwa Kagoma, alikuwa Ngoma, alikuwa Mpanzu, alikuwa Jean Charles Ahoua na Kibu Dennis. Lakini baada ya kipindi cha pili mwalimu alianza kuongeza nguvu upande wa kushoto kwa sababu alikuwa anaona okay, Shaba anapata ugumu kwenye kudeliver cross kwenye box. Kwa hiyo kwa nini? Ni kwa sababu pia fullback wa costantine upande wa kulia alikuwa anajua namna gani ya kumdhibiti Shaba. Kwa ni nafikiri pia walifanya research nzuri kwenye mchezo uliopita, kwa sababu Shaba ni fullback ambaye aliletea shida kwenye ule mchezo. Kama unakumbuka alifunga hata goli kwenye ule mchezo. Kwa kilichokuwa kinatokea ni kwamba Kapombe alikuwa na hiyo freedom ya kumove muda wowote, kwa sababu upande wake wa kulia, fullback upande wa kulia muda mwingi alikuwa anamtafuta Elie Mpanzu yuko wapi kwenye ndani ya uwanja. Kwa hiyo ni kama Kapombe alikuwa anapata space ya kutosha. Shabalala alikuwa anapata space ya kutosha, na ndio maana unaona mwalimu baadaye akaona okay, kwenye midfield tuna wachezaji watano, lakini ukiuhalisia tuna watano dhidi ya wachezaji wawili wa costantine. Kwa hiyo tayari tuna faida ya watu watano dhidi ya watu wawili. Kwa nini Kibu usiende upande wa kushoto kuongeza nguvu kwa upande wa Shabalala? Na ndio maana unaona Kibu kwa kipindi cha pili muda mwingi alikuwa ana operate upande wa kushoto, ana hug touch line, ana receive mpira, akianza ku drive ule mpira kuelekea kwenye box, Shaba anafanya overlap, anapokea mpira kwenye space, anapiga crosses. Of course, kwa hiyo ni vile mwalimu alikuwa anaangalia kwamba anabadilika vipi kutokana na mahitaji ya mchezo. Kwa hiyo kiuhalisia Sara ni kwamba costantine leo, Jessica, swali lilouliza ni kwamba walishindwa hata kujua namna gani ya kuwashambulia Simba, ni kwa sababu Simba walifanikiwa kuweka pressure dhidi yao. Simba hakuwapa nafasi na muda kwenye mpira, lakini vile vile waliwafanya muda mrefu kuteseka kuangalia namna gani wanaopata mpira, kwa sababu kama umiliki mpira huwezi kumshambulia mpinzani. Kwa hiyo muda mwingi wewe utakuwa unazuia baada ya kushambulia. Kwa hiyo na tunasema njia nyingine ya kujiweka salama ni wewe kumiliki huo mpira, na ndio maana kitaalamu tunasema ni ball retention, yani miliki kadri uwezavyo. Unavyomiliki unamnyima mpinzani kuwa na muda na nafasi ya huo mpira. Kwa hiyo baada ya kushambulia muda mwingi atakuwa anawaza namna gani tunazuia, namna gani tunazuia. Na ukizuia sana, unajua kuzuia pia ni sanaa. Utazuia, lakini Sara, kama mashambulizi yanakuja ya kuzidi, kuna wakati utaconcede tu, utaacha space, utajikuta kwenye shida. Mfano, nitakwambia kwa nini Simba alifanikiwa second half. Mwalimu alikuwa anahitaji Kwamba okay, Mpanzu, Ahoua, nyinyi ni aina ya viungo ambao nawategemea katikati ya kiwanja. Wakati huo Kibu ameenda upande wa pembeni. Kwa hiyo naelewa ni ngumu kucheza katikati ya kiwanja kwa sababu muda mwingi mnakuwa under pressure. Mtareceive mpira mkiwa mna face lango lenu, mtakuwa mnawapa mgongo wapinzani. Kwa hiyo kufanya half turn na kuligeukia lango la mpinzani kuna ugumu. Kwa walichohitaji ni kwamba nahitaji sasa ufanisi wenu, uwezo wenu binafsi, namna gani ya kufind pockets. Pockets ni space ama nafasi inayopatikana mbele ya walinzi na nyuma viungo wa timu pinzani, viungo wa kabaji. Kwa hiyo kwenye ile space, kwenye ile nafasi, I mean Mpanzu pamoja na Charles Ahoua walikuwa wanaangalia namna gani ya kupokea mpira katikati ya mistari miwili, yani mbele ya mstari wa watu wanne, kwa maana backline ya watu wanne wa nyuma na nyuma ya wale watu wanne, kwa maana viungo wawili wakabaji wa Constantine na mawinga wao, kwamba mkipata mpira pale sihitaji one touch too many, kwa maana touch nyingi mkiwa na mpira mguuni. Back pass ina faida ya create space. Kwa ukipata mpira piga pasi nyuma kwa aliyekupa mpira. Ukipiga pass, aligundua Constantine ni proactive. Watu wengi wanaofuata mpira ulipo. Kwa wakati tunapiga pasi za kwenda nyuma, zinatusaidia sisi create ama kutengeneza nafasi za wazi ambazo zitatunufaisha sisi kuupitisha mpira au kunufaisha baadhi ya wachezaji kushambulia yale maeneo. Kwa hiyo of course walifanikiwa, na ndio maana kipindi cha pili nafasi nyingi Simba alifanikiwa kutengeneza. Kwa nini? Ni kwa sababu Charles Ahoua na Mpanzu walitengeneza central combination, muunganiko katikati ya kiwanja, na of course Ngoma na Kagoma walikuwa wanafanya tunasema high risk high rewards. Yani the way ambavyo una take risk, kuna wakati utafanikiwa, kuna wakati unaweza usifanikiwe. Lakini uzuri ni kwamba Simba walikuwa wanafanikiwa kwa sababu walikuwa wanapiga vertical passes nyingi, passes za ulalo kwenda mbele, na watu walikuwa wana receive kwenye space. Mwisho wa siku ni kwamba Simba walikuwa wananufaika, wana receive pass kwenye space, wide yupo Kibu na Shabalala, upande mmoja yupo Kapombe. Kwa hiyo ilikuwa ni swala la kupenetrate ama kupiga passes tunaziita diagonal kwenda wide. Watu wa deliver wapige cross kwenda kwenye box, mwisho wa siku watu waweke mpira kwenye wavu.
Ingawa pia ni kama kipindi cha pili Constantine walikuwa wamekata upepo hivi.
Yes, kwa sababu kuzuia inahitaji nishati ya kutosha, na ukizingatia pia hali ya hewa, joto lilikuwa kali sana. Unajua ukizuia kwa kuwa na midhania kwamba unateseka, kuna muda utachoka tu, lakini kuna baadhi ya timu wanazuia. Mfano kama jana mechi ya Young Africans, uliona MC Alger namna ambavyo walikuwa wanazuia. Walikuwa wanafanya kitu kama sanaa. Unajua walikuwa wanazuia by principles. Ukizuia kwa principles sana, huwezi kuona kama wanateseka na huwezi kuchoka kwa uharaka, kwa sababu nyie mnafuata misingi tu ya kuzuia. Haturuhusu space, haturuhusu mistake, and then kwenye 1v1 tunakuwa very strong, tunashinda mipira ya kupambania, mipira ya juu na chini, tuna clear mipira mingi, tuta block shots, tutamlinda golikipa wetu vizuri. Kwa hiyo mkifanya hivyo na mtakuwa mna uharaka wa kufanya recovery kwenye maeneo yenu, kitu ambacho leo Constantine walianza kujisahau, walikuwa wanaacha space. Ukiacha tu space kwa wachezaji ambao wana uwezo wa kukaa na mpira mguuni, wana uwezo wa kupasia mpira kwa uharaka, means you are finish. Kwa hiyo ndo maana Simba mpata faida matokeo, kwa sababu Mwalimu Fadlu amefanya kazi ya kutosha.
Sawa sawa. Zoezi la makundi limefungwa rasmi leo. Tumeona safari ya Simba tangu wanaanza, wameshinda dhidi ya Bravos, wakapoteza dhidi ya Constantine, wakashinda dhidi ya Sfaxien, wakashinda tena dhidi ya Bravos na sasa wameshinda dhidi ya Constantine kwa mara nyingine. Kitu gani ambacho Simba itatoa kwenye hatua ya robo fainali ambapo macho yake ndo yapo kwa hivi sasa?
Ikumbukwe Simba bado inajenga timu.
Hakuna timu.
Bado inajenga.
Niko
Of course,
Kwani sasa hivi ni
nakazia.
no, unajua
asilimia ngapi kabla nani hajajibu?
Kwa asilimia sijajua, lakini Simba bado inajenga timu, lakini bado hajataja, sijasikia.
Hivi mwalimu hajataja asilimia leo?
Lakini pia wakati unaenda kuzungumzia swala la Sara Sarakikya, ukilimaliza Magunga pia atatupitisha kwa upande wa kocha Fadlu Davids. Tunamrate vipi? Alianza na timu, alionekana kwamba yaani hawatu wa kumpa matumaini, lakini timu inaenda.
Sawa.
yeah, mimi nakubaliana na kocha kwamba anaijenga timu. Hivi vitu vyote ambavyo vinatokea kwenye ujenzi wake ni unatakiwa kumpa credit. Kuna wakati football unatakiwa kuwa na heshima, una respect kitu ambacho kocha anakifanya, na watu wengi wanaweza kujua labda alijiwekea ngao kwamba akipata matokeo mabovu watu wamuelewe kwamba anajenga timu, lakini to be honest ni kocha mpya, Na kuna wachezaji wengi ambao hawakuwepo kwenye kikosi cha Simba msimu uliopita. Kwa hiyo kujenga timu maana yake unahitaji mazingira rafiki ya kuweza kocha, kuweza kuintroduce kile kitu ambacho unachokiamini. Makocha wanatofautiana namna ambavyo wanasimamia mpira kuanzia kwenye uwanja wa mazoezi, lakini pia communication yako na wachezaji ikoje. Unajua ni kitu kigumu sana kucontrol wachezaji 25 na zaidi ya, alafu mwingine anacheza na mwingine hachezi pia, na kila mtu anaamini, kila ambaye yuko pale anaamini anatakiwa kucheza. Kwa hiyo wewe kama kocha unatakiwa ku maintain hiyo kitu ambaye anakuwa bench na ambaye anaanza wanajihisi ni kitu kimoja. Kwa hiyo mimi nakubaliana kwamba anajenga timu na nilishawahi kuzungumza, hata ikitokea hajafanya chochote huo msimu hatakiwi kulaumiwa, lakini anatakiwa kupewa credit kwa sababu aina yake ya ujenzi imekuwa ni tofauti na makocha wengine ambao walikuwa wanajaribu kuijenga hii timu. Kufika robo finali Simba sio story. Yaani mimi siwezi kukaa kwenye mic hapa nikawa naishangaa Simba kufika kwenye hatua ya robo finali. Always wanafanya hivyo. Ni msimu wa 4 sijui wa 5 sasa hivi wanaenda, wamekuwa wakifika robo finali, lakini wanahitaji kocha ambaye anaweza kuja kuwatoa hapo kwenye hatua ya robo finali akawapeleka kwenye hatua ya nusu finali au finali. Mimi sidhani kama kuna mwana Simba sasa hivi anashangaa. Yaani imekuwa ni kawaida. Simba hata kama unaona wabovu kwenye ligi hawachezi vizuri, lakini inapofika kwenye hatua ya michuano kuna ile DNA yao ambayo wako nayo sasa hivi kwenye michuano ya klabu bingwa. Kwa hiyo mimi namsubiri Davis, Fadlu Davids aje nionyeshe tena kwamba inawezekana pia kupull up, na bahati nzuri pia ametop group, kitu ambacho nampa credit. Kocha mpya ana wachezaji wapya, kila kitu kwake kimekuwa ni kipya na yeye ndo anajaribu kuitengeneza timu. Kwa hiyo ametop group, maana yake anaenda kukutana na timu ambayo imemaliza nafasi ya pili kwenye group lingine. Advantage ambayo naipata, nimetoka kuzungumza awali kwamba mechi ya mwanzo kabisa anaenda kucheza akiwa away, na mechi ya pili anakuja kucheza kwenye uwanja wa nyumbani, uwanja ambao Simba anaamini kwamba ni uwanja salama kwake na mara nyingi amekuwa akifanya hivyo. Kwa hiyo nachotarajia kukiona ni kwamba wanatakiwa wakazichange vizuri karata zao kwa away. Na nowadays Simba wanajua namna ya kucheza hizi mechi akiwa away. Twende tukazuie, ikitokea nafasi ya kushinda tushinde. Wanajua kuzuia nowadays, wanajua namna ya kucheza michuano ya away. Kwa hiyo mimi nampima Fadlu Davids kwenye kuanzia robo finali kwenda mbele, kwa sababu makocha wengi wamejaribu kuifikisha huko. Robertinho mwenyewe alifikisha huko, sawa? Yaani makocha wengi ambao wamepita hivi karibuni wamekuwa wakifika, ni either walifika kwenye hatua ya kwenye michuano ya klabu bingwa au hata kwenye CAF Confederation. Na mara ya mwisho Simba wanacheza michuano ya CAF Confederation walitolewa kwenye hatua ya robo finali dhidi ya Orlando Pirates. Orlando Pirates ambaye leo anacheza kwenye michuano ya klabu bingwa. Ilikuwa ni South Africa na waliondoshwa kwa changamoto ya mikwaju ya penalty kama mtakuwa mnakumbuka.
Yeah, kumbukumbu ziko vizuri.
Yes, ndio ilikuwa mara ya mwisho yeye kushiriki kwenye michuano ya robo finali.
Hichi hapa ndo kikosi ambacho ameanza nacho kocha Fadlu Davids ambacho kimempa ushindi wa mabao 2-0 mbele ya CS Constantine, wekundu wa Msimbazi Simba, wakifanikiwa kumaliza wakiwa wanaongoza kundi lao ambalo ni kundi A. Simba ambao tayari walikuwa wamekwisha kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kikubwa ambacho walikuwa wanakihitaji ni kufanikiwa kuongoza kundi ili pia kuwa na advantage kwa upande wao. Alianza Musa Pinipini Kamara, Fabrice Luamba Ngoma, Jean Charles Ahoua, Shomari Kapombe, Leonel Ateba Mbida, Abdulrazak Hamza, Mohamed Hussein kapteni huyu, Shema Lonifondo, Yusuf Kagoma, Elie Mpanzu, Kibu Dennis. Lakini sabu alikuwepo Aishi Manula, Valentin Nouma, Chamou Karaboue, Okejepha, Mzamiru Yassin, Debora Fernandez, Ladack Chasambi, Stefan Dese Mukwala pamoja na Edwin Balua. Hivi ndivyo ambavyo mambo yalikuwa kwa upande wa Simba, kikosi ambacho kocha Fadlu Davids alichagua kuingia nacho hadi dakika 45 za kwanza. Hakuna timu ambayo ilikuwa imeona lango la mwenzake, lakini dakika 45 za kipindi cha pili Simba wakafanikiwa kuingia kambani mara mbili, kuanza wa Kibu Dennis Kibude pamoja na Leonel Ateba Mbida ambao wakaimarisha furaha ya wekundu wa Msimbazi Simba wakichukua alama tatu muhimu wakiwa nyumbani kwa upande wao na kuwafanya waongoze kundi ambalo wako hivi sasa ambalo limehitimisha CS Constantine pamoja na Simba ndio ambao Wamekwenda hatua ya robo fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Umeutazama mchezo, tujuze maoni yako, nani amekufurahisha sana kwenye mechi tujuze, lakini kubwa tu usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.